Ngoja niwaambie, sio kila kitu kinatakiwa kutangazwa hadharani. Narudia tena, sio kila kitu kinatakiwa kutangazwa hadharani. Miongoni mwa watu hawafanikiwi na hizo ndoto zao baada ya kutangaza hadharani. Sio kila binadamu unayemuona anatembea amekamilika ukajua kwamba anapenda mafanikio ya Kaboba, na sio kila binadamu ukimuona unacheka naye unafurahi naye basi anapenda mafanikio yako. Na ndio maana kuna baadhi ya watu vitu vingine kuona kwamba hiki kinafaa kusemwa utamuona anakisema hadharani, na kuna vitu vingine ambavyo havifai kusemwa hadharani utamuona hasemi hadharani. Sio kila kitu kinafaa kusemwa hadharani. Ndio maana unajikuta umewekeza hela nyingi, unataka kufanya kitu kumbe ushakisema, wenzako washakuzibia juu huko, wenzako washaenda juu ya dari, washafunika vya kufunika. Mwisho wa siku unaishia pale pale, haufanikiwi, uko pale pale. Na ndio maana unaambiwaje, sio kila kitu unatakiwa kusema. Yaani tukubali, tukubali, tukatae. Nipingeni, msinipinge, nikataeni, msinikatae.
Kitu ambacho hutakiwi kusema hadharani ni mambo yako na mke wako tu ndani humo, zile faragha zenu.